Kapensa. Haya, Corazon yako kazaliwa ujaenda kwenye birthday yake. Mwanamke kanyosha maelezo, kaviweka vibanda, kavitoa huko Bagamoyo, kaviweka ndani. Ila Faima kamsurprise RayVanny. Maua kede kede. Wewe umeweka picha eti my Corazon, mimi macho kutoka kumpoteza nati. Tafuta bwana wako wewe. Tateseka na mapenzi wewe. Na maskini. Sisi mimi sijui kwa nini, sijui kwa nini Paula. Paula wewe mtoe mtoto wa watu. Eti wamemtuma, mmeenda kumsema Kajala, afu mimi Kajala mwanangu, mimi mtu mzima, mimi ejigo. Yaani mimi kiumri za kafana na ila kimaisha mwanzo mimi ejigo, watu marafiki zangu akina Faizali. Mtu ambaye kashakata lingi, yani mwenyewe nikampigia nikamwambia wewe ejigo. Kuna kiwalo huku kweli, kuna underskirt nimeiona Faiza njoo. Hao ndio marafiki zangu. Niangalie juu. Sasa mimi rafiki yangu akawe mtu anavaa nani malimba kweli segele vibwaya Saida Karoli anakuja rafiki yangu mimi, mama yangu yule. Huwezi kwa rafiki yangu, unaweza kwa mdogo wangu. Haya nihusu wewe, mimi kuna jambo la sheku kunihusu. Wewe tu mimi unihusu, ila uko hapo. Wewe unanikomentia mimi nakuhusu. Mdomo wenyewe mimi unihusu. Akili yangu haihusiani na mdomo. Niacheni. Niacheni ni enjoy. Naongea na msichana Bikla, we Bikla, mbona unaumia? Au umemtoa? Eh?
Usiongee yote basi, ongea tuongee mwenyewe.
Nitaongea haya ndio live. Itoe hiyo live maana. Due. Due hujui kuzima live. Due atakuazimia live nyie. Waache bwana watu wa enjoy Due. Mimi msanii mkubwa nikifa Due, mtakumbukwa na lipi? Chupi. Due utanikumbuka na nini hao?
Sema unakushangaa unaona ulikuwa kanisani juzi.
Wananishangaa kwa kanisa, kwani kanisani kuna tofauti na maisha? Tena kanisani naenda na kunifukuza hamna tena, kuja na bodyguard wangu kama mnanisubiria mlangoni mtakutana na wabi.
Hata hawajanani.
Unacheka wewe, njoo nilembe. Naenda kanisani. Dogo anaimba sana kiukweli, dogo anaimba sana na kipaji, na mimi ndo mtu wa kwanza nilikutana nikasemaga, wewe mbona unayanyosha maneno yani yanakuwa anaimba weke eyeliner.
Unataka hela
Utu na utulivu unahitajika kwenye eyeliner. Haya.
Gigi babako huyo anasema nasikia sauti ya Gigi.
Babangu kwenye simu.
Eh.
Msalimie. Yupo hewani?
Ah ah.
Ashakata. Msalimie babangu jamani. Nikisikia
Eti Roja akwambia eti Roja msima.
yeah. Eti Santana naye anachamba.
Roja, unaona umekuja online unatafuta content.
Nyinyi mmeanza kuchambana nyinyi sasa mmeacha mimi. Haya Roja chambana na Santana.
Content ngumu sana.
Kitambo kimehama.
Bwana, sisi tuko hapa kwa niaba ya Boga.
Unamjua Boga?
Endelea nao ndugu zangu.
Boga ni muhimu aongelewe. Si anapenda pambe za muda mfupi. Jamani msiondoke na muongelea Boga. Yaani mimi anatufalisha ni makeup artist. Angekuwa ni geuzi geuzi yani lizi. Tushamalizana na hilo boga limekuwa Halloween. Boga tunalikata mdomo tunaliweka meno. Alafu tunaambia vaa wewe boga hilo ujitishi. Mbona wewe una Kiingereza kizuri maya ongea? Bwana wewe Kiingereza kizuri ninacho wapi? Unakifikia cha boga? Boga akiongea hapo uelewi. Ila kuimba, yani kuimba yeye anajua, ila kuandika Kiswahili sana. Alafu mimi sipendi mtu anayekinyanyasa lugha yetu ya taifa. Yaani hiyo kauli ya kunyanyasa lugha ya Tanzania, it's very very bad. You can't nyanyasa lugha ambayo mwenyewe baba wa taifa alisema koma koma, acheni Kiswahili muukome. Sio nitaje jina na muogopa wewe malaya nikiwa polisi uji. Nimtaje jina wewe unajua sheria, mimi naijua sheria. Nishalala jela sana, mimi jela paka nina chumba changu. Nikifika nina polisi zangu anasema, Mungu wangu amerudi tena. Wewe, sitaki. Koma. We! Yaani nafika tu pale na yani wanakuambia tu haya unapajua pa kuweka vitu. Wewe siendi. Simtaji jina, kwani wewe kama umjui basi. Wana ask to join hao mimi wa nini? Usimblock utamuumiza tu.
Utavumiza maana kuniona mimi kwake ni maisha.
Hii lazima Santana kaniachia mimba huyu mama.
Santana kaniacha mimba. Hey! Santana kuna mtu hapa. Wewe Roja, kuna mtu ana mimba Santana anaitwa She is son official. Bwana unatafuta kiki weka kuachia mimba ipi? Ielezee hiyo mimba, ilete hiyo mimba hapa. Alafu huyu tutambadilisha boga, tutadili na yeye ndizi huyu. Wewe viazi mbatata nini?
Mashabiki.
Mdomo wangu mkubwa hatari kuliko maisha yako, na naweza nikakufanyia hanka kumeza. Mathayo ni mstari wa 7. Leo nimeambiwa nisome Yohana 15, kutakuwa kuna maneno gani huko? Oh. Oh oh. Comment ni nyingi sana. Niletea yeye kichaa ni blokigi, akakutana na bloku zangu mimi zina nyundo na misumari.
Tena
Content hiyo Santana nataka interview Santana. Ah, mnataka interview? Wewe ninyi mnachambana.
alikuwa nazo,
Mwache Santana. Mbona yeye Roja ukiwa na mimi Santana alalamiki?
anampelekea nani ukimwi?
Au Santana meneja yako.
Yaani huyo naye huyo boga.
Jamani kwenye swala makeup ya maji jamani tunavumilia. Ya maji ya baridi. Hivyo vispray vinafanya we moto wote unakata. Okay, niko na Santana all the way from Wasafi Refresh. Ananiambia ni waache kwa sababu nahitajika.
Sasa mkomoa kweli.
Kiboko yako Ledina mimi. Mimi sina kiboko yangu wewe. Hakuna cha Ledina, hamna kiboko yangu mwamange wala huyo boga wala babako na mamako wala wewe sio kiboko yangu kwa babako. Sina kiboko, mimi ndo kiboko yenu. Mmejiona mpokusanyana hapo kama mnauza nyanya. Mnamwangalia mwanamke mwenzenu anachuchumaa kama wewe huyu. Tena anachuchumaa huku mchanga unanichapa na kikiwa sina maji natumia tishu. Kama hamna pia najikunguta. Mwanamke na nusu. Umeniona? Wewe mdomo utumie kula. Kiboko, kiboko iko fimbo au mwanzi?
Sawa.
Mpumbavu wewe. Mimi na kiboko Mathayo nini mstari wa 7 wewe.
Paka
Ha.
paka
Wewe wewe due una enjoy eh?
Sawa, jioni nitakwambia.
nimeipenda hiyo matako hivi.
Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 7. Soma maneno hayo yatakwambia Yesu ni nini. Kama vile namuogopa kumjibu Mange. Mange kaniongelea nini mimi? Wewe mimi Mange yani mtu ambaye yuko desperate na maisha yake mimi namuongelea nini? Mimi sina muda. Alafu Mange ni mtu kakomaa, mwembamba, nyama ana, manyonyo makubwa, saja linamtesa. Mtu yote mwenye saja anakuwa na matatizo, hapati usingizi. Kwa lazima tadili na maisha yenu. Nyie mbwa, mimi nimuogope Mange, ni mama yangu.
Mpaka nirudi.
Mtu ambaye asubiri mimi nifanye matukio ili nimlishe yeye, nimuogope ili iwaje? For what?
Yuko bize, mimi nitaongea nao, tutaongea asubuhi mpaka jioni, alafu hata tumezoea.
Mnaongea na GIGY Money so kima. Mathayo mstari wa 6 sikia.
Mchana yuko bungeni.
Hey. Sinichoshe mimi binti mlokole na hapo ndo nawavumilia nitawatukana. Yaani ukishaniambia sijui na kiboko yangu nitakutukana.
Tatizo asubuhi anaingia bungeni.
Yaani huyo Mange mwenye kiboko bwana yake mzungu alompa mimba. Mimi yeye kwa kiboko yangu ananifanya nini?
Akitoka anatoka saa 12 yuko bungeni.
Wewe unajua nilipoteza kiini changu, kiboko yangu mimi bwana wangu.
Hapa sasa hivi toka Maiko amempigia yuko ofisini ndo ameingia ofisini.
Akiniambia wewe mara toka live hapo nimepukuta live wote nimewashusha.
Anafanya kazi mpaka saa 4.
Nyewe kiboko yangu Mange anaweza kunikojoza mimi?
Ndo hapo.
Wewe kiboko simu zipigwe ziite tunakuja.
Yule hana shida, si yeye tu mwenyewe. Hana shida na
Achana naye, hata mwambie tunafanya kitaki, achana naye.
Tunakuja.
Mwambie mpaka saa 8 usiku.
Kwa hiyo ngoja. Sasa jamani, mwambie sisi wenyewe ni mastaa. Kaka niko live.
Anakuchanganya faili.
Unanichanganya mafaili yako.
Sawa.
Pole tajiri. Eti kiboko yangu. Usinitibwe mimi. Mimi simuogopi kima. Yaani kama hii bongo, watu wenyewe unaonitajia wote hao. Huyo alikuwa sijui mimi sijui vitu gani.